Na hii ni 6th episode na nafundisha ujumbe wa Who Christ Is, na najua utabarikiwa. Ningependa tuombe kwa ufupi alafu tutaendelea. Baba uliye juu mbinguni, nasema ni asante kwa muda huu tunapoenda kushiriki neno. Naomba Roho Mtakatifu ukatuongoze na kututangulia. Baba, saidia hata msikilizaji wangu akaelewe na kufahamu yote. Katika jina la Yesu Kristo na kuabudu na kutukuza, in Jesus name. Amen. Kwa hivyo moja kwa moja naenda kwa ujumbe mpendwa, kama vile mnakwambia ni Pastor Kaka, and I have been teaching the message about who Jesus Christ is, and this is the 6th episode. Kile ningekuomba, make sure you like, make sure you share, make sure you subscribe, and God will bless you. Pastor Kaka, this is Pastor Kaka. Mungu akubariki sana. Ningependa kuendelea mahala ambapo tuliachia last time. We read the book of Matthew chapter 16, na tulikuwa tumefika verse 17. I was talking about Simon Petro. Yeah, Simon Peter ambaye kati ya wanafunzi wa Yesu alijua siri. Sababu Yesu aliwauliza maswali mawili. Akauliza, watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wasingejibu, lakini Petro peke yake alijibu. Akarudi tena akauliza, nyinyi mnasema mimi ni nani? Sasa Petro kile kilimsaidia, alikuwa anajua kuhusu Yesu ni nani. Hao wanafunzi wengine walikuwa wanategemea kile ambacho watu wengine wanasema. Ndio maana kwambia wapendwa, usiwe mtu wa kufuata dini. Unasema mimi nilizaliwa hii kanisa, mimi nitakulia hii kanisa, mimi nitakufia hii kanisa. Wapendwa, ufalme wa Mungu, it is not about a church, it is not about a religion. Wapendwa, ni kanisa gani the first man, Adam and Eve, walikuwa wanaenda kanisa gani? Lakini walikuwa na ushirika wa Mungu, na Mungu. Kile sisemi usiende kanisani, lakini kuna kitu nakwambia cha maana zaidi. Ushirika wako wewe na Mungu ni kitu cha maana zaidi ya kwenda kanisani. The first man, Adam and Eve, kile kilifanya wapoteze ushirika. Kile kilifanya wapoteze ushirika kati ya wao na Mungu ni dhambi. Nataraji msikilizaji wangu unaelewa na unajifunza. Adam na Eve hakuna kanisa walikuwa wanaenda. Sisemi usiende kanisani. Kanisani tunaenda kushirikiana. Hatuendagi kanisani kukutana na Mungu. Mtu asikudanganye. God is a spirit. God is everywhere. It is good to go to church. Why do we go to church? Nitafundisha hiyo siku ingine. Lakini nakuambia tu, we go to church to fellowship sisi kama watu. Sababu katika kanisa ndio utasikia ushuhuda wa mtu na wewe utakutia nguvu. So we don't go to church to meet with God. Biblia inasema where two or three wako pale kwa ajili yangu. So it doesn't matter wherever you are, mko wawili watatu na intention ni Mungu, God is there. Yani it means God is everywhere, mahali yuko involved. Buildings are just structures and arrangement. Hallelujah. It is very good to understand. The first man did not go to church. Lakini kile kilimtenga na Mungu, it is what? It is sin. Noah. All people could not obey God, but Noah obeyed God. And God looked and saw this is a righteous man. Wapendwa, alimtii Mungu. Mungu akamwambia ajenge safina. Akajenga safina. Mungu akamwambia aingie yeye na familia yake. Akaingia na wanyama. Watu wengine walikuwa wanaitwa waingie, hawakuingia. Walikuwa wanafuata biashara zao, wanafuata njia zao, hawakumtii Mungu. It is just the same like today when we are preaching the gospel of Christ. Kuna watu wanaona ni upuzi na ni ujinga because they don't know the secret. Hawajui hii siri. They think, utasikia mtu anakuambia mi huenda kanisani.
Hata mi tuko na pastor wetu. It is not about your pastor. It is not about your church. It's not about your religion. It's not about the activities you do. It is about having this secret within you and in you and with you. Now, wanafunzi wengine wote, they did not have this secret, though they walked with Jesus. Hawakuwa na hii siri, hawakujua Yesu ni nani. They never knew. Only Peter ndio alijua. Hebu sikiza what happens when you know the secret. Inasema hivi, the book of Matthew chapter 16 kuanzia verse 16 inasema, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bariona. Kwa hivyo wakati unajua hii siri, you are better than others. Unakuwa na uheri kwa biashara yako, kwa mapito yako, kwa everything. You will be better. You can never compare the righteous people and the wicked men. Hawafanani. So msikilizaji wangu, ni vile nimekwambia, you can never compare a righteous man and a wicked man. Ndio hapo nilikuwa nakwambia there is a big difference. Petro knew about who Jesus Christ was. And that was the difference between Peter and other disciples. Wote walitembea na Yesu, lakini Petro alimwona Yesu differently. Ndio hata unaona Petro future yake vile alifanya ministry na vile alifanya mambo, it is very different because there is something he knew that other people, the fellow disciples wengine hawakujua. Unaona, you cannot compare a wicked man and a righteous man. Someone who know God and someone who does not know God, they are different. Wanaweza pitia hali moja, lakini matokeo ni tofauti. Mtu ambaye hajui hii siri ataumia kabisa, na huyu mwingine hataumia, na wanapitia shida the same. And because I don't want to teach that, I'll teach that in a different episode about the righteous and the wicked. I'll just want to read a verse somewhere. Job 15:20. Inasema hivi, it says, inasema mtu mwovu huwa na uchungu siku zake zote. That is a wicked person. Ati hata hesabu ya miaka aliyowekewa mwenye kuonea. Yani this man goes through pain. Hakuna kitu kizuri. That is a wicked man. When you're wicked, you can have money na hata huwezi furahia. You can have a big business, huwezi furahia. Ni kilio tu. But someone else can be very simple. Ana mengi. Lakini unaenda kutafuta msaada kwake. Someone who knows God. Because the power working behind kwa maisha ya mtu, it matters a lot. Now, and this power comes out of what you know. That is why Petro knew something about who Jesus was. Now look here in the book of hiyo Matthew 16, tunaposoma mstari wa 18, inasema hivi: now after Peter have given the answer to Jesus, Yesu sasa hapa anajibu, anasema hivi, mstari wa 18, huyu ni Yesu anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Inamaanisha tunapoongea kuhusu milango ya kuzimu, it is the resistance of this life. Kuko na maroho, kuko na mapepo ambayo hatuyaonangi. Kuna vitu waga vinatuzuia. Ukifanya kitu huwezi fanikiwa, uko failure, mwili imejaa magonjwa, umeenda hospitali mpaka nyumba yako inakaa kama chemist, my friend. Daktari ukienda anapima, hakuna kitu anaona. Hiyo si ugonjwa. Unajaribu umeinvest kwa kazi, every time you try to invest inakunywa maji. That is not God.
Kuna spirits waga zinafanya, wapendwa, everything that you see existing in this life, lazima kuna the first thing, kuko na neno, na kila neno lina power, na kila neno lina create kitu. That's why you see when God was creating the world, angesema neno kitu kiwe, alafu kinakuwa. Na kile kitu kikiwa ndio kina serve purpose yake. So the same way, the way we are created in everything, hata ukiona unafanya kitu, unaona you're doing something is failing, there is a power behind. Behind every power there is a word. And that's why Yesu akawaambia, Yesu, ndio maana Yesu naye ni neno. Tumesoma pale mwanzo, Yesu alikuwa, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ukisoma verse 14, John 1 verse 14 inasema lile neno likafanyika mwili. So everything unaona starts from the word. Mungu akiumba anatumia neno ina create kitu. Then neno inafanya kitu. Wapendwa, even if you are planning to do anything, even if it's a business, ni kitu waga tayari ndani yako ishaumbika. Kuna neno umesikia ndio ukasema, aha, nitafanya hii business na nitaenda hivi. After that inazaa kitu, the vision that is in you, unaanza kuongea about it mpaka inafika mahali ina happen. Now, between things happening and things not happening, there is that power now. Ndio unaona Petro wakati alijua Yesu ni nani, what Yesu akafanya nini? Hebu angalia, anamwambia, nami ninakwambia wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo milango ya kuzimu inaweza kushinda mtu ikulalie. Umelaliwa na magonjwa sababu hujui siri, umelaliwa na umaskini, umelaliwa na mavitu hata uelewi. Kienda kwa mtu anakwambia ni laana ya babu yako, sijui ni nini ilienda, kuna maneno ilisemwa. Wapendwa, maneno yanayosemwa cannot affect you more than what you say to yourself. What you say to yourself, it is very powerful. You, now what you say about God, the way you understand God. Ndio unaona Yesu aliwauliza wanafunzi wake maswali mawili. Swali la kwanza akauliza, watu wanasema mimi ni nani? Ya watu, Yesu hakuwa interested sana watu wanasema kwa sababu ya watu alikuwa anataka kujua if these people, kama wanafunzi wake wana believe about what people are saying. Ndio swali la pili akauliza, na nyinyi mnasema ni nani? Petro ndio akapata ufunuo. Mstari wa 19 inasema, kwa sababu sasa Petro amejua siri na amejua Yesu. Amejua Yesu ni Bwana, na hiyo ndio injili. Yesu ni Bwana, na hiyo ndio injili inapingangwa. Watu wengi wanasemanga, wengine wanasema Yesu ni nabii, Yesu ni mtu tu, Yesu ni watu walikuwa, lakini Yesu ni Bwana. Angalia mstari wa 19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Angalia zile funguo anapewa, funguo za ufalme wa mbinguni, kumaanisha this guy can access things. This guy has been given power. Kumbe kuna ufunguo. Wapendwa, nyumba yako pamoja na ni yako, ukipoteza ufunguo huwezi lala kwa hiyo nyumba. You can't access anything in that house. Now, kumbe kuna funguo inapeanago, na funguo haipatiwangi kila mtu, kwa sababu mahali kuna funguo inamaanisha in that house inside there is treasure. Kuna vitu vimefichwa hapo, kuna vitu vya maana. Ndio maana unaona nyumba zetu tunaweza hata kama ni ya mlango ya mbao, unaitafutia the best padlock for security purpose. Inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Katika mahali, kila mahali kufuli inawekwa, kuko na mlango. Kwa hivyo kama kuna kufuli, kama kuna funguo, inamaanisha kuna kufuli. Na kama kuna kufuli, inamaanisha kuko na mlango. You can't access.
Kwa hivyo mpaka upewe, na hiyo siri iko katika Yesu. Na ndio Petro baada ya kurealize who Jesus is, ndio hapa Mungu Yesu anamwambia nitakupa funguo. Anasema na lolote utakalolifunga duniani, lolote haimaanishi nicho, yani inamaanisha everything. Ni ugonjwa, mtu akiwa mgonjwa, kwa sababu una ufunguo, you can pray and health comes. Kama ni biashara inakusumbua, God have given you that key, utajua how to do it. Ndio maana unaona Petro, Simon, wakati walikuwa wanateseka sana kuvua samaki, wamekaa usiku mzima wamekosa samaki. Through the word of God, wapendwa, akaambiwa sasa, Petro, peleka hizo nyavu ndani. Akatoka na samaki wengi. Because what you need for success, it is the word. Na tumesema the word is this Jesus. Umenielewa? Angalia, inasema amepewa mamlaka, anaambiwa na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hebu angalia, haianzii Mungu kwa Mungu, inaanzia na yeye sasa, kwa sababu amepewa funguo, amepewa authority. Watu wengi wanakimbiliaga kwa Mungu because they don't have the authority. They don't know the secret. You cannot have this authority if you don't have the secret. But if you have the secret, you have authority and you have the power. Wapendwa, not every prayer is effective. Mtu asikudanganye. Not every prayer is effective. When you know this secret, your prayers becomes powerful kwa sababu ziko na authority. Ndio nasema unaona, lolote mtakalolifunga duniani, haianzii na mbinguni, inaanzia duniani, meaning the authority now you are given because you know the secret. Wapendwa, jua hii siri. This is a secret of salvation. Unaweza kuwa hapo hujawahi jiunganisha na hii siri. Ningependa tuombe na wewe. Unasema I want, nataka kushikana na huyu Yesu niokoke, abadilishe maisha yangu, nitembee kwa hii siri. Wapendwa, maisha yako itabadilika. Mashida yote umekuwa unapitia, Mungu ataishughulikia. Because God is not a man. Every man is fighting for their problem. Lakini Mungu anatupiganianga sisi wote. When you know this secret, wapendwa, your issues are sorted. Naomba tuombe popote ulipo, unataka kuokoka, kujiunganisha na hii siri, it is so simple. Sema, Bwana Yesu, nisamee dhambi zangu. Nimekiri kwa kinywa changu, nimeamini kwa moyo wangu kuwa wewe Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie na uniongoze katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba hilo ombi, Yesu ameingia ndani, you have the secret. Soma neno, omba, tembea kwa njia za uaminifu, and God is faithful. Ukiwa na swali lolote, you can call me via this number 0706 266 955.